Swaiba wako Mwewe, rafiki wa kweli ambaye jicho lake huwa alifumbi kila itwapo leo, pia na leo ameendelea na kazi ya kwake. Tafadhali naomba uungane na jicho lake ili uweze kubaini ameona nini siku ya leo.
Ndugu zangu, katika pitapita zake Mwewe ameukwaa mkasa huu, akajiuliza hiki ni nini? Huku na kule akaona kikosi cha vijana wanaofanya mazoezi, wenyewe wanaita kupasha, si unajua wale bwana, kuamaki huku na huku, kumbe hapa ni katika uwanja wa soka. Ati anachoshangaa Mwewe hapa ni hicho anachokuoneshea hapo. Hebu tazama vizuri, angalia tena hivi, tazama vizuri, umeona eh? Ni mazingira gani haya ya uwanja haya? Yaani takataka ziko hapa na maturubai kibao kama unavyojionea mwenyewe. Sawa, tutumie viwanja vyetu vya michezo kwa shughuli nyingine inapobidi, lakini sio kwa hali hii. Haiwezekani kabisa. Shughuli mfanye nyie, halafu maturubai muyatelekeze hapa hapa. Mnataka nani ayaondoe? Katika hili Mwewe hawezi kunyamaza. Kwa taarifa yako, wacha aitwe mnoko tu, lakini ondoeni maturubai yenu ili shughuli za michezo ziendelee hapa kama kawaida. Kabla Mwewe hajaruka zake, anataka kukumbusha tu, hiki ni kiwanja cha Kinesi kilichopo Shekilango jijini Dar es Salaam. Kazi kwenu wahusika. Mwewe huyo mawinguni hapo.
Mwewe pia mimi nakutakia maisha marefu katika utendaji wako wa kazi kila inapoitwa leo. Baadaye tutajiunga mimi na wewe katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.